Sana, ni matumaini yangu kwamba uko poa, na huu ni mwendelezo wa stori kuhusu mchezaji wa timu ya Yanga Feisal Salum Abdalla Feitoto. Siku zote Waswahili wanasema ya kwamba njia ya muongo siku zote ni fupi sana. Baada ya Feisal Salum Abdalla Feitoto kuweza kuivaa timu ya Yanga, lakini pia kumvaa rais wa timu ya Yanga Engineer Hersi Said siku hii ya leo akihojiwa Clouds FM kuhusu sakata lake zima la kutaka kuondoka katika timu ya Wanajangwani. Feitoto amesema tatizo kubwa sio maslahi wala kuongezeka kwa mkataba, bali ni manyanyaso ambayo alikuwa anayapata katika timu ya Wanajangwani, ndio sababu iliyomfanya aweze kutaka kuondoka katika timu ya Wanajangwani. Na Feitoto amesema ya kwamba ikitokea rais wa timu ya Yanga Engineer Hersi Said anaondoka, basi yeye yupo tayari kurejea katika timu ya Wanajangwani. Lakini pia amemzungumzia bosi Gharibu, bosi wa GSM ambaye tunafahamu ndio mwekezaji mkubwa katika timu ya Wanajangwani, na amesema kwamba kipindi ambacho mgogoro huu unaanza na kabla haujawa mkubwa, alimpigia simu bosi wa GSM, lakini alikuwa hapokei simu yake wala kujibu meseji zake. Na baada ya mgogoro tu kuanza, bosi wa GSM aliweza kumtafuta Feitoto ili wazungumze, akampigia simu, lakini Feitoto hakupokea simu yake kwa sababu hapo awali bosi pia hakupokea simu yake wala kujibu meseji zake. Feitoto amesema kwamba hata kama una pesa kiasi gani, wewe ni tajiri, haupaswi kunidharau kisa mimi ni maskini, lakini pia kupitia kipaji changu ambacho Mwenyezi Mungu amenibariki pamoja na umaskini wangu ndio ambao nakufanya wewe unaweza kutangaza mambo yako, akimaanisha biashara za GSM zinatangazwa kupitia kipaji cha Feisal Salum Abdalla Feitoto. Lakini baada ya kuzungumza vitu vingi sana na kusema kwamba rais wa timu ya Yanga Engineer Hersi Said ndio tatizo kubwa, na ikitokea anaondoka hata leo yupo tayari kurejea katika timu ya Wanajangwani. Jambo hili limeibua maneno mengi sana kwamba kumbe rais wa timu ya Yanga ana roho mbaya kiasi hiki. Lakini bwana, kama nilivyokuambia hapo awali, wanasema njia ya muongo siku zote huwa inakuwa ni fupi sana. Haji Manara ambaye mara nyingi sana amekuwa akiongea kila inapokaribia mechi kubwa ya timu ya Wanajangwani, sakata zima la Feisal Salum Abdalla linaibuka. Juzi kabla Yanga hajacheza mchezo wa kwanza wa fainali, Haji Manara aliongea hivyo na tumeona Yanga ikipoteza mchezo wa kwanza wa fainali, lakini swala la Feitoto liliibuka siku mbili kabla ya Yanga kuingia kucheza fainali. Kwa hiyo jambo hili ni limeendelea pia Yanga kuelekea mchezo wa pili wa fainali ikiwa ni siku mbili kabla. Leo tena swala zima la Feitoto linaibuka na huku akija na shutuma nzito dhidi ya viongozi wa Wanajangwani. Haji Manara ameweza kuposti video ikiwa ni mfumo wa sauti ya Feisal Salum Abdalla akiwa anapangwa na mwanasheria wake pamoja na mtu ambaye anamsimamia Jasmine, vitu gani ambavyo atajibu maswali ambayo ataulizwa. Kwa hiyo jambo lote hili ambalo tumeliona kumbe ni la kupangwa. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba Haji Manara ametoa wapi hiyo sauti ambayo kilikuwa ni kikao kizito ambacho wamekifanya kabla ya Feitoto kuanza kuhojiwa, kabla ya Feitoto kwenda redioni kuhojiwa. Kwa hiyo walifanya kikao kwanza, wakampanga Feitoto, nenda akajibu hiki na hiki kuhusu mshahara, kazungumzie maslahi, lakini pia kazungumzia kwamba ulikuwa unanyanyaswa. Na kwenye hii audio pia wanasikika wao wenyewe wakiwa wanajibizana kwamba asije akasema hivyo utamchanganya, usimwambie hivyo. Kwa hiyo kila kitu ni Feitoto amepangwa kuja kuzungumza siku hii ya leo. Kwa hiyo Haji Manara ameposti video hii na kuandika yafuatayo, lakini pia reaction ya mashabiki wa timu ya Yanga baada ya Haji Manara kuweza kuvujisha sauti za Feisal Salum Abdalla Feitoto, sauti za siri akiwa anafundishwa vitu vya kuongea katika interview ambayo ameifanya siku hii ya leo. Haji Manara ameandika yafuatayo kama jinsi ambavyo unashuhudia kwenye skrini yako.
Mungu huwa ana sababu zake hadi kuwezesha hii Clip kuvuja. Feisal na meneja wake wakifundishana jinsi ya kujibu uongo. Eti Ugali na Sukari alikula Yanga wakati wa utawala uliopita na sio sasa. Hivi kuna mtu nchi hii anakula Ugali na Sukari? Ipo klabu inafanya hivyo nchini? Meneja unadiriki kumfundisha huyo mtoto aseme uongo ili udhalilishe watu. Mara Msola mzuri, mara utawala wake ulimlisha Ugali na Sukari. Hivi unapomfundisha kuwa Hersi Saidi alimnyanyasa, kwa nini useme hayo manyanyaso ni yapi? Mmemuingiza chaka huyu dogo, lakini iko siku fahamu zitamrudia na atakuja kuwachukia maisha yenu yote. Hivi mshajua kwa nini hizo sauti zenu zimevuja? Ni Mungu huyo kataka kuwadhalilisha, halafu mmeenda Maka kuhiji. Hija gani ambayo mnayo wakati mnafundishana dhulma ya kuwachafua wenzenu? Kwa hiyo hapa Haji Manara anasema kwamba hivi mnajua ni kwa nini hizo sauti zenu zimevuja, sauti za kikao ambazo Feitoto alikuwa anafundishwa namna ya kujibu siku hii ya leo. Anasema ni Mungu huyo kataka kuwadhalilisha, halafu mlienda Maka kuhiji. Hija gani ambayo wakati mnafundishana dhulma ya kuwachafua wenzenu? Hakuna takwa hapo na Mungu kawaumbua kweupe. Bad luck, mmevujisha wenyewe bila kujijua. Na sisi tunapeleka hii klipu kasi kama kielelezo cha nia ovu ya tamaa ya wanaomzunguka katika kulazimisha kuvunja mkataba. Hata ile michongo kumbe ni gia tu ya kujipatia pesa. Kiko wapi sasa? Mmemuona Mungu alivyo mtukufu. Na amemalizia hapa Haji Manara kuandika asante sana muumba wetu na kuweka vimoji vya kushukuru. Kwa hiyo unaweza ukajiuliza kwamba imekuwaje mpaka hii voice inavuja Feitoto akifundishwa namna ya kujibu maswali siku hii ya leo. Kwa hiyo njia ya muongo siku zote ni fupi, na Haji Manara amemalizia hapa mwishoni, anasema kwamba hata huu mchongo wa Feitoto kuomba mchango wa pesa ili kupeleka kesi yake kasi baada ya kushindwa hapa nyumbani Tanzania ni gia tu ya kujipatia pesa. Kiko wapi sasa? Mungu ameamua kuwaumbua. Na Haji Manara pia anasema kwamba hapa hiyo klipu ataipeleka kasi kama kielelezo cha nia ovu ya tamaa ya watu ambao wanamzunguka Feitoto katika kulazimisha kuvunja mkataba. Kwa hiyo Haji Manara ameandika hayo kama jinsi ambavyo umeshuhudia baada ya kuposti sauti hizo za Feisal Salum Abdalla Feitoto akiwa anafundishwa namna ya kujibu maswali. Nimepitia hapa maoni ya watu wengi sana kuhusu hiki alichokiandika Haji Manara, lakini pia sauti hii ya Feitoto kuvuja. Huyu wa kwanza anasema kwamba halafu huyu Masudi ni mwana Yanga alialia kabisa, naye anamwelekeza Feitoto kuongea uongo. Aisee, Haji Manara kaipindi hii comment na kumjibu huyu jamaa ambaye anaitwa Mzuka Hamisi kwamba Masudi hana kosa wala Clouds Media haina kosa. Ukisikiliza sauti itakuwa imevujishwa na jasusi aliyekuwa saiti hapo hapo. Lakini pia huyu mwingine ana komenti hapa anasema kwamba sasa klipu katuma nani ila binadamu. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema aise, bongo imechangamka sana, ukikosa bando tu utakuwa umepitwa na vitu vingi sana. Baba Levo na Gigy Money mtuache kwanza. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema bora nibaki na mshabikia Diamond, mpira sitaki tena. Afisa Messi akifa Messi hamnioni tena vibanda umiza. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema soma kwa sauti ya Baraka Mpenja, Manara anasawazisha dakika 95 pale. Nini hiki? Fei analala chini kule, hakuna anayeamini hapa. Hakika huu ni mchezo wa mpira wa miguu, haya ndo maajabu ya mpira. Sekunde ya mwisho kabisa, anaitwa Haji Sunday Manara, aliwekewa cross kule, akaruka juu juu, akapiga acrobatic safi kabisa. Feisal 0 Yanga 1. Sasa tunaenda extra time. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema kurudisha muamala unabonyeza ngapi ngapi, nisaidieni. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema dunia haina siri, leo nimeamini kwa 100%. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema kwamba Nilichogundua hapo ni mpangilio wa interview, lakini sio clip ya siri nje na interview. Sio kila mtu anaweza kuongea on media. Hakuna siri humo, lazima mtangazaji atengeneze content ili wanaosikiliza waelewe kwa mpangilio sahihi. Fei Toto kaongea emotional sana, so lazima unayemhoji lazima umwelekeze mtu nini utauliza ili atoke kwenye hisia ajibu swali. Sio kila mtu anajua kujibu maswali ya papo kwa papo, ila kumwandaa mtu sio siri. Ingekuwa nje na redio hapo sawa, tungesema ni siri. Huyu anaitwa Ramangozi, moja kati ya watu ambao tunawafahamu pia ni mashabiki wa soka kindakindaki. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema hakuna alichofundishwa. Mnapokwenda kwenye mahojiano ya live huwa mnapanga kabisa nini au swali gani litaulizwa. Hii hufanyika hata bungeni na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo wengine wanasema kwamba hii ni video ambayo Masudi Kipanya pamoja na watangazaji wenzake walikuwa wanamwandaa Fei Toto namna ya kujibu maswali, kwa sababu kujibu maswali live sio jambo dogo. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema dakika za nyongeza Manara kapata goli. Mwingine anasema kimeumana, mwingine anasema kivumbi leo. Lakini pia mwingine hapa anasema Manara na kuelewa sana. Huyu mwingine anasema ila we mtu wa posti unamtajaga sana Mungu kama wewe upo smart sana wakati wewe pia ni balaa. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema kwamba hatimaye wale washauri wa Feisal ambao waliitwa andazi leo tumewajua. Kwa hiyo kila mmoja hapa ameweza kutoa maoni yake baada ya Haji Manara kuvujisha na kuposti sauti hizi ambazo inasadikika kwamba Feisal Salum Abdalla Fei Toto alikuwa akipangwa namna ya kuja kuongea siku hii ya leo. Kwa hiyo Haji Manara ameandika hapa kwamba hizi ni sauti ambazo zimevujishwa, sauti za siri, Fei Toto akipangwa namna ya kuizungumzia timu ya Wanajangwani siku hii ya leo. Lakini wengine wanasema sauti pia ya Masudi Kipanya imesikika hapo. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa Fei Toto alikuwa anaandaliwa namna ya kujibu maswali na sio kwamba walikuwa wanamwambia nini akazungumze kuhusu timu ya Wanajangwani. Mambo ni mengi sana siku hii ya leo. Haji Manara ameamua kumjibu Fei Toto pamoja na vitu vyote ambavyo amevizungumza kwamba vimepangwa na kuvujisha sauti ambayo Haji Manara anadai ni kwamba ilikuwa ni mipango na mikakati ya kumwandaa Fei Toto aje kuzungumza kitu gani redioni akiwa anahojiwa siku hii ya leo. Tuachie maoni yako kwa hiki ambacho Haji Manara amekiandika, lakini pia ni kusii kwa taarifa mbalimbali, hakikisha kwamba unakaa karibu nasi ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea stori zetu kila wakati.